Swali ya mtego haya bana. Kwanza ni kweli unapofungiwa kuna baadhi ya makampuni yanaweza yasikupe ubalozi, lakini mimi nadhani nilipata bahati katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, na hasa baada ya kuwa na mke wangu mnamjua kwa jina Zaylissa Zainab, deals zimekuwa nyingi sana za makampuni tofauti tofauti. Nadhani wewe ni shahidi na wenzio mmehudhuria mara nyingi katika, sio kwa ufundi wangu wala sio ujuzi wangu wala sio mimi hodari sana au mashuhuri kupita watu wote, hapana. Nadhani ni Mungu. Jubilee tumeanza mazungumzo yetu mimi na wao nikiwa katika adhabu. Sio kwamba leo mmekuja hapa tarehe 25 mkajua jambo hili limefanyika baada ya tukio la juzi, hapana. Tulikuwa tu sign mkataba huu kabla hata mimi sijaanza likizo ya summer. Ilikuwa iwe tu kwa mwezi wa 6. Bahati mbaya mimi nikawa nasafiri, ikabidi iahirishwe. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo wakati nikiwa kwenye adhabu. Kwa hiyo wao hawakuni approach au hawakunifuata eti kwa kuwa nimefunguliwa, hapana. Tulianza mazungumzo muda mrefu. Deal kubwa kama hii haiwezi kuwa itokee Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hapana. Ni mazungumzo ya muda mrefu. Kwa hiyo hata hivyo nawashukuru makampuni mengine yote ambayo tunaendelea kufanya kazi na walionipa fursa. Na ikija nyingine kama haifungamani na brands nyingine, niko tayari kutumikia, lakini haiwezi tena kuwa kampuni ya insurance au makampuni mengine ambayo nafanya kazi nayo, kwa sababu kuna ile exclusivity ya kimkataba. Asante.
Hujanijazia la mwisho kuelekea huko mbele mara baada ya kufungiwa, pengine ungekuwa na kauli kuhusiana na hilo swala, kwa maana mara baada ya kauli ya TFF kwamba bwana uko huru sasa, milango unaionaje baadaye?
Sasa hayo ajuaye ni Mungu, lakini mimi nitafanya kazi yangu ile ile tu ya ambayo imenifanya leo ni Haji. Sasa makampuni ndio watakayoona, lakini najua katika kipindi kinachokuja insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu neema zitazidi kufunguka kama yeye mwenyewe Mungu ametupangia, na sio mimi tu. Mimi pia ni ukiacha mke wangu kwamba ni mke wangu, lakini ni meneja wake. Wiki ijayo nadhani tutawaita mahali, hiyo ni yake ku sign deals. Wakati mwingine Mungu tu ndo hupanga, sio kwa sababu ya sasa, kwa maana ya baadaye waje tu, isije tu kampuni ya insurance, yaje tu. Mimi sitatafuta fedha bwana. Sasa unaishi dunia hii ili ufanye nini? Ufanye umwabudu Mungu, lakini utafute riski ya halali, na hizi ni riski za halali zinazokuja. Na hayo tumwachie Mungu, mdogo wangu.
El Bugatti, hongera sana. Mi nilitaka niulize kidogo nje ya Jubilee Insurance. Tunajua Manara wewe ni wetu sisi wote, kwa upande wa sport upo na upande wa muziki pia una marafiki zako wana muziki. Na swali ambalo mimi nilitaka kujua ni kwamba Nasib wimbo wake mpya wa Komasava unafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Hapa kati tuliona Chris Brown ameucheza, hatukusikia kauli yako, lakini jana msanii kutoka Marekani tena Jason Derulo ameucheza wimbo huo wa Komasava kwa mara nyingine. Labda kama Bugatti rafiki yake Nasib Diamond, una lipi ambalo unaweza kutuambia?
Challenge yangu tutakuwa tuko out of content. Mimi si balozi ambaye naalikwa katika mikutano kama hii alafu nikaanza kuzungumzia masuala binafsi nje ya ubalozi. Kwa bahati mbaya swali lako unaniwekea kama ganda la ndizi. Nasibu pamoja na urafiki wetu, lakini sasa hii content sidhani kama tutakuwa tunaitendea haki Jubilee Insurance. Rafiki yangu na namtakia heri, na pengine labda ni wa ibaki tu kwamba tarehe 4 insha Allah takuwa naye, basi baki hivi.
Swala koma sava kama sava bonjour, tukutane tarehe 4.
La mwisho hapa, Haji hongera.